أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumeweza kubaini, japokuwa si yote, lakini yale machache ya kimsingi kuhusu dola ya Kiislamu yaundwa namna gani. Tukaelezea kutoka mwanzo wa mwezi wa Ramadhani asli ya dola ilipatikana lini katika tarikhi, mtawala katika dola ya Kiislamu nani, zombo zinazofanya kazi katika kumsaidia mtawala wa Kiislamu kutawali na kuendesha dola ni zipi. Tukazungumza masala ya bunge kama chombo muhimu katika utawala. Tukazungumza masala ya baraza la mawaziri kama chombo muhimu katika utekelezaji wa yale yanayopitishwa na bunge. Tukazungumza chombo cha mahakama na ukadhi kama chombo muhimu cha kuondosha ikhtilafu kati ya watu katika dola, na tukaeleza baadhi ya hududi za Kiislamu na jela. Jana tukamaliza. Siku tano tulizobaki nazo, Mungu akitupa taufiki, leo Jumamosi mpaka Jumatano ambao ndio mwisho wa darasa letu. Katika siku tano hizi tunataka tu tujadili nyadhifa za dola ni nini kwa mtazamo wa Kiislamu. Kweli utawala ni raha kama wanenavyo wengine, na utawala si raha. Utawala ni majukumu. Ukubwa ni utumishi, si maina kwamba utakuwa wamkuliwa fulani, wamkuliwa raisi, wamkuliwa imamu, wamkuliwa khalifa, wamkuliwa kwa kadiri ya cheo aina yoyote utakachokuwa mkuliwa. Na matatizo makubwa leo tulionayo sisi katika dunia tunayoishi ni tatizo la watu kutaka ukubwa kwa ajili ya majina ya ukubwa, si kwa ajili ya kutumikia watu. Leo ukiziangalia siasa zinavyokwenda, ingawa mara nyingi huwa tukitumiwa sisi kufahamishwa wakati twatakikana kwamba sisi twaja kuwatumikia nyinyi, twaja kuwahudumikia, twaja kuwaondoshea sijui matatizo kadha wa kadha, lakini ukweli wa mambo mara nyingi huwa kinachotakikana ni ule ukubwa basi. Ndio utaona watu wakishakufika wakasahau yale yote walikuwa wakizungumza kwenye majukwaa, walikuwa wakiahidi watu, walikuwa wakipangia watu, kukaanza kurukano. Kwa hivyo Uislamu wakati ulipoweka chombo cha dola Haukuweka kwa min ajili ya watu watawali, basi fulani awe ni mkubwa, waila utawala kama utawala hauna maana yoyote. Na ndiyo ile kisa tulosomewa yuzi, wakati Ibnu Abbas aingia nyumbani kwa Imam Ali, amuona Imam Ali ushishie kiatu chake kimekatika hushona. Wakati hono Imam Ali ni khalifa wa Waislamu, ushishie kiatu kimekatika hushona. Hadithi yenyewe yaitwa hadithu Qasif an-Na'l. Ibn Abbas akastaajabu, khalifatul muslimin, khalifa wa Waislamu hushona kiatu. Angalia zitu ziwili Ibn Abbas zilizomstaajabisha. Kitu cha kwanza, khalifa wa Waislamu hufanya kazi ya kushona viatu zake mwenyewe. Kitu cha pili, khalifa wa Waislamu huvaa kiatu cha kuraruka, kawa chote nzitango chote nziraka. Haya ndio mambo yaliyomshtua Ibn Abbas. Baada ya kumwambia al-Imam Ali maneno kama haya, sikiza jawabu ya Imam Ali. Imam Ali amwambia, kiatu changu hiki, amwambia Ibn Abbas, kiatu changu hiki cha kuraruka ni bora kwangu mimi kuliko utawala wenu. Hiki kiatu mimi nakithamini kuliko huu utawala. Sababu hiki kiatu cha nizilia yua mimi navaa kutembelea na nini, lakini hunu utawala hauna kima chochote, hauna maana yoyote kwangu mimi, illa an uqima adlan, bas isipokuwa ikiwa utawala hunu utakuwa ni chombo au ni wasila ya kusimamishia uadilifu, hapo mimi nitauthamini. Lakini ikiwa ni utawala wa kuketi kwenye ziti kwa mujarrad wa kuamkuliwa raisi, kwa mujarrad wa kuamkuliwa khalifa, kwa mujarrad wa kuamkuliwa imamu, hono Imam Ali akwambia ni utawala haufanani na kiatu chake, akithamini kiatu chake zaidi. Kwa hivyo ndugu zangu, katika Uislamu utawala sio matakwa kama utawala. Utawala ni wasila wa watu kuhudumikia watu, sio wasila wa watu kukusanya wao, sio wasila wa watu kujijenga wao. Leo ukimwangalia Imam Khomeini rahmatullahi ta'ala alayhi alivyokuja kukomboa dola na akaasisi dola katika Irani. Nchi ya Irani ni nchi na pesa, Sheikh. Ni katika nchi zinazotoa patroli za juu kiasi kikubwa. Kiwango cha patroli inayotolewa pale. Nchi ina mali ambao hata ilikuwa akitaka kulala kwenye vitanda za dhahabu aweza. Na dalili wewe mwangalie mtawala alokuweko kabla ya Imam Khomeini alikiishi vipi. Mwangalieni Shah alikuwa mfalume wa Irani, alikuwa ana nyumba kwa idadi ya siku za wiki. Mpaka leo ziko Irani zimefanywa museum. Nyumba za Shah alikuwa ana Jumamosi, Jumapili, nyumba nkuliwa Jumamosi, ana nyumba nkuliwa Jumapili, ana nyumba nkuliwa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Hamisi, Juma. Na kila siku alikiketi kwenye nyumba nyingine. Na si nyumba kama nyumba zetu, nyumba moja ni mtaa. Wale waliokwenda kutembea kuziangalia nyumba kama hizi, wanena ukiingia katika nyumba moja kuna milia, sehemu za kuwekwa nguo ni milia. Kuna mlia ni makabati yake tu, mlia wa pili makabati ya mkewe, mlia wa tatu makabati ya watoto. Na kila nguo imeanda juu mpaka chini na ziatu zake, nguo na ziatu zake, nguo na ziatu zake, ni mlia mrefu mita kadhaa ndani, ukizunguka makabati tu nguo.
Zitanda zilokuwa zikilaliwa ndani yake zilikuwa zitanda za dhahabu. Dhahabu zimetengezwa kwa dhahabu zitanda. Nyumba moya katika nyumba zake, hata Imam Khomeini alipopindua serikali, Wairani walimtaka ende akaketi hapo kwa ajili ya usalama wake, akakataa. Ni swimming pool, amejenga birika kwanza kubwa, sijui nikwambie birika kubwa aina gani. Kwanza amefukua akajenga birika, kisha kati kati ya birika akajenga nyumba. Yani ni swimming pool, kati kati ya swimming pool amejenga nyumba, kisha kuingia kwenye ile nyumba hupigwa switch, bridge zikaja zikaungana, akapita akaingia ndani ya nyumba, ikipigwa switch zikifungika, mai amezunguka nyumba, na yale mai yote yakiwashwa switch huwa yana short, watu hawawezi kupita kwenda. Haya si mambo ya alfulela ulela, ni mambo yako waqi'an yaishewe. Huyu ni mtawala alikuwa ametawali Irani, namna alikuwa na pesa, lakini alitawali kwa sababu ya malengo yake. Kipindi kile raia wafa kwa ndaa. Imam Khomeini akaja akaleta dola ya Kiislamu, lakini akaja akawaonesha watu yeye lengo lake ni nini. Mpaka amekufa huishi kwenye nyumba ambayo ilikuwa ni madrasa, imeajiriwa na serikali, akawekwa yeye aketi. Mpaka amekufa nyumba ya kuketi ndani ya Teherani hana. Ilikuwa ni katika nyumba za madrasa na skuli ikatengwa, akapoa yeye akaketi. Watu walikuwa wakienda wakimtembelea, wakiingia nyumbani kwake, sitting room yake kumetandikwa mkeka, kumetandikwa mikeka na magodoro ndo makochi yake na mito. Alipokufa hakuata kitu. Mali alokuwa nayo peke yake ni shamba aloirithi kwa babake ilokuwa kijijini kwao Khomeini, sababu muya toka yeye ndo waitwa Khomeini, ndio akaitwa Al-Khomeini. Ni shamba aliirithi kwa babake, lakini alihakikisha ametoka kwenye hii dunia, shamba ile hanayo. Katika maradhi yake ya kufa, wanena alipoona hasikiki uzuri, alimamkua imamu wa kile kijiji, alipeka salamu asafirishwe imamu kwenye kile kijiji chake aitwe mpaka Teheran. Alipokuwa ule imamu akamwandikia akamwambia, tukua hii ni shamba, nenda ukaigawanye ploti, kisha kila asokuwa na makao kule kijijini mpe kipande ajenge nyumba aketi. Ule akatoka akaenda mpaka Khomeini, akaigawanya ardhi, ikapimwa, ikatolewa zipande za kuweza kuingia nyumba kadhaa, kisha ukajengewa watu maskini wasiokuwa na makao, kila mwenye uwezo kwenda kujenga akakatiwa kipande chake, akipoa akijenga, akatoka kwenye dunia, hata shamba yake aliyoirithi kwa babake hanayo. Huu ndio utawala wa Kiislamu, utawala wa kuhudumikia watu. Sio leo wasikia mtu leo aingia kwenye siasa, kabla hayaingia kwenye siasa ndururu ya kutua alikuwa hana. Leo baada ya miezi 6, miaka 2, miaka 3, wadirika watu wamekuwa mamilionia kwa sababu amekuwa mbunge, au kwa sababu amekuwa naibu wa waziri, au amekuwa waziri, au amekuwa rais. Mamilioni ya pesa. Utastaajabu pesa hizi zimetoka wapi? Au mujarrad wa kuwa rais huwa kuna chombo kikizaa zile senti. Sasa mahali ninapotaka kufika na yote haya ni kwamba wakati tunapozungumza dola ya Kiislamu na wakati Waislamu wanapopanga dola au wanaopigana kutaka kuleta utawala, wafahamu kwamba Uislamu hautaki utawala wa ziti, sio utawala wa meza kubwa na ziti zinene na magari milolongo ya kumfuata mtu. Utawala wa Kiislamu wamaanisha utawala kwa huduma za watu. Sasa ndio hapa tunajiuliza ni nyadhifa gani za dola ya Kiislamu ambazo zataka zitekeleze nyadhifa au barnamiji gani au majukumu gani katika kuhudumikia watu.
Mambo ni mingi, na siku tumebaki nazo ni tano, tutajaribu kuzipita mbio mbio. Kwanza, wadhifa wa kwanza wa dola ya Kiislamu na jukumu la kwanza ni masala ya tarbia na taalimu. Hili ni jukumu la kwanza, kwa sababu Uislamu ni dini inayoamini kwamba ufunguo wake, ufunguo wa Uislamu ni elimu. Na thaura yoyote, mabadiliko yoyote, kitu chochote kinachofanywa lazima kiande kwenye elimu. Bila ya elimu hakuna kitu kinachoweza kuwa. Na ndio utamkuta Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kazi ya kwanza aloifanya hakufanya kazi ya kuunda dola. Kazi ya kwanza aloifanya Maka kwa miaka 13, alifanya kazi ya kuwaelimisha wafuasi na kuwaandaa wafuasi watakaokuya kuwa ni wa kuiendesha hiyo dola ambayo ilikuja kuundwa Madina. Sio tuunde dola kisha tuzengee wafuasi, sio tuunde dola kisha tuzengee waendeshaji, la, kuundwe watu. Na ndio utaona aya ya kwanza iliyoteremka kutoka mbinguni iliteremka nini? Iqra. Hakuteremka salli wala sum. Hatukuambiwa tusali wala hatukuambiwa tufunge wala tuhiji wala tutoe zaka wala tupigane jihadi. Kitu cha kwanza tumeambiwa soma, iqra, soma chochote, bismi rabbika alladhi khalaq. Lakini chochote unachokifanya kifungamanishe na ina la Mola wako, kwa sababu katika imani ya Kiislamu chochote, hata kibati, hata kijembe ukikiunda, ukikifungamanisha na ina la Mola wako ndicho kitakachokubaki kukufaa, kwa sababu kila kitakachokuwa hakiko na ina la Mola wako hiko ni kitu ambacho kitatoweka. Kullu man alaiha fan, kila kiliyoko yula ardhi hii kihisabu ni katika zitu ambazo za nini? Za kutoweka. Kitakachokubaki ni nini? Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, itabaki dhati ya Mola wako, si dhati ya Mola wako peke yako, na kila kitu ambacho kwamba kimetendwa liwajhi llah sayabqa, kila kitu. Na ndio utakuta ile hadithi anena kullu amrin dhibalin lam yubda bi bismillahi fahuwa abtar fahuwa aqta, kila jambo lenye maana halikuanzwa kwa bismillah, hilo halidumu, hilo litakatika. Kwa hivyo wakati unapoanza kitu chochote ukanena na kifanya kitu hiki bismillah, yani umekifungamanisha na Mungu. Ukikifungamanisha na Mungu, yani umekipa sifa ya kubaki, hakingii kwenye kullu man alaiha fan, kitaingia kwenye wayabqa, na ndio kitakwenda kukipata siku ya Kiyama. Na hii ndio filosofi ya Muislamu kuambiwa kila afanyalo apige bismillah, si bismillah ya mdomo. Kwa maana ukiswali unene usalli fardha salati almaghribi qurbatan ila Allah au lillahi ta'ala. Kwa hivyo naswali, lakini swala hii ninaifungamanisha na nani? Na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ukiifungamanisha na Mwenyezi Mungu utakwenda kuipata swala ile, itadumu. Natoa zaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, natoka nenda darasani yeo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, natoka nenda skuli kusoma kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, natoka nenda kufanya kibarua kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo chochote utakachokunena bismillah kitabaki. Na ndio Mwenyezi Mungu akwambia elimu yoyote ni sawa, hakuna elimu ya dini au elimu ya dunia, lakini kwa sharti hili iwe ni bismi rabbika alladhi khalaq. Wakati unaposoma usome kwa jina la Mola wako. Bila shaka makana lillahi yanmu.
Chochote ambacho kitakuwa kwa ajili ya Mungu, Mungu kiviza, kitakuwa tu. Na chochote ambacho hakina ikhlasi ya Mwenyezi Mungu ndani, namna utakaokiona kikubwa kitatoweka, kitafifia, kwa sababu makana lillahi yabqa wa ma lam yakun lillahi yafna. Cha Mwenyezi Mungu kitabaki, kisokuwa cha Mwenyezi Mungu kitafanya nini? Kitatoweka. Kwa hivyo elimu, ndugu zangu, ndio ufunguo wa kila kitu. Uislamu wamtaka Muislamu anayefikiri. Uislamu wamtaka Muislamu mwenye elimu. Uzi kuna watu wengi huisoma hadithi moja huifahamu makosa. Hata yuzi kwenye harusi ilitolewa hadithi hii ni kwamba tanakahu takthuru fa inni mubahin bikumul umama yawm alqiyama. Oanani kwa wingi, muzae kwa wingi. Sababu Mwenyezi Mungu, Mtume anena mimi nitakwenda kujivunia siku ya kiyama kwamba umma wangu ndio majority. Sio hadithi inavyonena? Kuna shekhe mmoja akawa tupigia na hesabu tuambie kama sisi leo Kenya tuko milioni 12. Tukiwaoza watu milioni 2 kwa mwaka mmoja wakizaa wote, tutakuwa tumeongeza milioni ngapi? 2. Baada ya mwaka mmoja tutakuwa milioni 14. Baada ya mwaka mmoja tutakuwa tena milioni ngapi? 16, tutakuwa milioni 20. Sahihi. Lakini nitaka kufahamisha kitu kimoja mimi. Mtume atasimama kujivunia na kina nani? Na wavutaji bangi, na wezi, na wahuni, na watu wasioelewa mbele wala nyuma. Ikiwa atakuwa ni demokrasia siku ya kiyama, ahlan wa sahla. Kwa sababu demokrasia haitofautishi kama nilivyowaambia kura ya profesa na kura ya hamali. Demokrasia haitofautishi kura ya profesa na ya mwandazimu, bora awe na kitambulisho na kadi yake ya kura. Yo hata hao wandazimu wetu wakiwa wana vitambulisho, wana na kadi za kura, watakatazwa kwenye kituo kupiga kura? Hawakatazwi. Kwa hivyo ikiwa leo kuna wandazimu 1000 wakampigia kura konsela, kisha kuna na maprofesa 100 wakampigia kura konsela mwingine, nani atakao kushinda? Ni ule mwenye 1000. Sasa ikiwa mtume atakwenda kushindana na mitume kwa hisabu hizi, basi na kuoanwe kuzaanwe kwa wingi. Lakini mtume atakwenda kushindana na mitume kwa quality, sio kwa quantity peke yake. Ni kwa nauia, ni watu gani atawapiga makamama kisha nene hawa ndio watu wangu na mimi najivunia nao. Kwa hivyo si kuzaa peke yake, ni kuyea na kupanga mikakati ya education na kuwaelimisha ili kesho mtume kweli asimame anene hawa ni umma wangu. Na mtume anena innama bu'ithtu kwa malengo mawili. Mtu atakakuwa na zombo ziwili ndio mfuasi wa Mtume Muhammad. Innama bu'ithtu muallima, nimetumilizwa ni mwalimu. Kwa hivyo yeye ametumilizwa kwa wasomao, wasosoma si mtume wake. Pili, mtume atuambia innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaqi, sababu elimu peke yake haitoshi. Elimu ikiwa ya shetani itakuwa haina maana yoyote, sababu ibilisi una elimu kutushinda sote, lakini elimu yake hakumnufaisha kitu. Maadili mema. Walladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba tazkiya. Anena yeye ndo Mwenyezi Mungu alomtumiliza mtumi, amemtumiliza kwa kazi gani hizi? Yuzakihim, tazkia. Tazkia yani ni kujenga, ni kuwasafisha watu kimaadili, kuwa na akhlaqi mzuri. Pili, wayuallimuhumul kitaba wal hikma, awape elimu. Kwa hivyo mtume atajifakharisha siku ya kiyama kwa voti Anene kwamba mimi na wafuasi wingi zaidi kushinda mitume wote, lakini ikiwa kura zake zitakuwa kura za watu wenye elimu, kura zake zitakuwa kura za watu wenye maadili, si kura za hayallah kama za demokrasia. Kwa hivyo lazima tusomeshe watu. Ikiwa hatusomeshi, hatuwezi kesho sisi kuwa ni wafuasi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio utakuta Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, inna tafakkura hayatu qalbi albasir, kufikiri ndio maisha ya moyo uonao, moyo wenye mato. Ni wengi leo wanaoishi bila kufikiri. Na kufikiri, hili neno kufikiri katika Kiswahili lina maana, limepoteza maana yake Kiarabu. Ndio haya maneno mengine hufasiriwa ile ikatumiwa. Mathalan, ukinena maradhi, Kiarabu maradhu ni maradhi na Kiswahili maradhi. Hapo utalipata neno limetumika lile lile na limeleta maana yale yale. Lakini neno kufikiri Kiarabu kinena fakara, haimaanishi Kiswahili ni kufikiri. Neno kufikiri Kiswahili sio maana ya tafakara Kiarabu. Kufikiri Kiswahili ni kuwaza. Na mimi alikuwa hukufikiria. Yao alikuwa hukufikiria, yani yao alikuwa hukuwaza. Ni mtu kushika tama yao akawa hukumbuka mambo, huwaza mambo, ama husokota nyee namna hii yao. Ile ndio sisi unena kufikiri. Kufikiri si vile Kiarabu. Kufikiri ni kuitumia akili yako na kuitembeza, ukaweza kupika mambo, ukafahamu la sawa nlipi na la majongo nlipi, la kufuatwa nlipi na ambalo halifai kufuatwa nlipi. Ndipo unapoambiwa wewe ni mwanafikra, akili yako yafanya kazi. Kufikiri si kuketi mahala ukategemea namna hii, au pengine ukaweka na chanda yao au ukashika na nyee namna hii, au tunakwambia huyu hufikiri huyu. Hufikiri, aweza kuwa uketizia uwaza sima. Aweza kuwa uketizie uwaza mambo ya kawaida. Lakini kufikiri ni nini? Kufikiri ni wakati wewe ukaweza kupambana na mambo, ukayapima, ukayapika, ukaweza kutoa ndani la usawa. Kwa sababu katika mtihani aliotupa Mwenyezi Mungu katika hii dunia, haki haiko wazi. Haki haiko wazi. Lau ilikuwa haki iko wazi, ingelikuwa hakuna tabu. Imam Ali anena, lau khulisa alhaqu wa khulisa albatilu, lau haki ilikuwa wazi kama mtana na batili ikawa wazi kama mtana, hangepotea mtu duniani. Lakini tatizo lililoko duniani, mara nyingi utapata haki imevishwa batil au batil imevishwa nguo ya haki. Tezo uko hivi duniani, ima utaipata batili imevaa kandu ya haki, au utaipata haki imevishwa kandu ya batil. Na hapa ndipo watu wenye akili ambazo haziwezi kufikiri wanapopotea. Anapojaribu kuoneshwa haki ni batili, akavishiwa nguo tu, nguo ya yu pale, atakawe na akili apasue nguo, avue, aone ndani kuna nini, kuna dhahabu. Au wakati anapoetewa batili katika tasa la haki, akavunda tasa, akaingia ndani, akaona hii ni nini, ni batil. Na asidanganywe na madhhar, na asidanganywe kama walivyodanganywa Khawariji walipoinuliwa misahafu. Watu wametoka upigana na watu wana hakika hawa makosa, kwa mujarrad wa kutunda msahafu, kutia kwenye fumo, kuinua, kabadilisha misimamo yote. Lakini wale wameinua msahafu, wewe hadaika na msahafu? Huyo alouinua msahafu, ye huvunda msahafu? Sikwambii usihadaike na msahafu kwamba ati msahafu haufai kufuatwa. Usikubali mtu autumie msahafu kukufinika wewe mato, kama yeo Bushi upijisha misahafu akipekea Waislamu misikitini mfano. Sasa Bushi tutakuwa ni imamu wetu huku huwa wa Iraki? Au kama kazi alikuwa akiifanya jamaa kinena mabomu ya unga, hupita ndege ya kwanza ikapiga watu mabomu, ikapita ndege ya pili ikateremsha bandali za unga, za ngano. Hamkuyaona mambo haya wakati wa zita za Afghanistani? Pita ndege ikaatilia mabomu ikawaua watu, kisha wale waliouawa wakatupiwa magunia ya nani? Ya ngano.
Angalia sasa batili imezofishwa nguo ya haki. Sasa wewe ukarudi ukania lakini angalia fanya wema wale wallahi, matani ya zakula uteremshiwa, matani ya zakula sindano za gandi. Kwa hivyo kufikiri kuna uzito. Ndio hadithi maarufu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, tafakkuru sa'atin khairum min ibadati 60 sana. Saa moja unayoitumia kufikiri ni bora kuliko kuabudu miaka 60. Unapomwona mtu huswali akiinuka akisujudu kiomba dua na nini miaka 60 msikitini, thawabu zake zikusanye ibada ya miaka 60 ya kuswali, kufunga, kuomba dua, kisha na thawabu za kufikiri 1 hour, saa moja ni nyingi kuliko za huyu kufanya ibada ya miaka 60. Kwa nini? Kwa sababu Uislamu watutaka sisi tuwe ni watu wa kutumia akili, watu tuna fikra za fanya kazi, za pika, si watu wa kutezewa ovyo. Tukawa tuende mawimbi, kwenda huku tukirudi huku tutakuwa wapesi. Ndio leo tuambia Mtume, mtakuya kutangiliwa mwisho wa ulimwengu kama namna watu wenye ndaa wanavyoitangilia sahani moya. Alawe tarajia sasa sisi sote tulioko hapa msikitini sisi tumefunga, ndaa imetushika. Tarajia hatuna mahala pa kwenda kula leo. Kuwetwe sinia moya hapa peke yake, ha? Na ndani na sambusa, tambi nini, sinia moya kwa kupigwa firimbi ya ova magharibi hapa. Waitarajia ile sinia itakuwa hali gani? Yaani tarajia sote tutayua kwamba kile kiliyoko pale siniani ndicho hiko hiko, kupata ndio kupata na kukosa ndio kukosa. Kutakuwa hali gani ile sinia? Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia utakuya wakati Waislamu katika dunia watatangiliwa vile kama inavyotangiliwa sinia na watu wenye ndaa. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, amin qilla? Kwa sababu hivyo unavyotuambia Mtume yamaanisha chakula kiko kichache, wenye ndani wingi, kwa hivyo lazima kifanywe nini? Kitangiliwe. Sasa wataka kutuambia kwamba sisi mwisho wa dunia tutatangiliwa, yani tutakuwa wachache sana? Tumemwambia la, umefahamu makosa. Mimi sikumaanisha kutangia sinia moya. Ha. Laisa min qilla, hamtokuwa wachache, mtakuwa wingi sana. Ndio ile mtanena sisi Kenya tuko milioni 12 na tukioana tutazaa tena milioni 4. Mko wingi sana, lakini tatizo lenu nini? Mtamwambia walakinnakum ghuthaan, ni mapepe. Simwambia ule aimbao mapepe, mutakuwa mapepe, ukivuziwa kama ukivuzia wisha huruka ule, mutakuwa sampuli ile. Kwa hivyo idadi mingi, lakini hamuna uzito wowote, hamwezi kutimiza kilo moya katika mizani na hesabu zenu zote. Walakinnakum ghuthaan. Ghuthaan kama ule wisha, utukue wisha wewe kwenye uteo urushe, kisha uvuzia, uziangalie zile mamilioni ya pieces zile za wisha zinavoruka kwenye hewa, kwa sababu hamuna kaida, hamuna kukita, hamkusimama, hamuna msimamo. Ndio leo kura za Waislamu ndani ya Kenya zaweza kutoa uamuzi wa rais. Sio masala ya kupata waziri wala kutafuta keki, zaweza kutoa mwelekeo wa serikali itakayokuundwa. Ikiwa kweli sisi zile hesabu tuambiwao kweli kwamba sisi ni robo katika Kenya, au sisi ni thuluthi, wengine hunena kamwe si robo. Sisi ikiwa milioni 12 hesabu yetu, katika hizo milioni 12 ukitoa vijana watoto na nini, tunatakikana tuwe na kura ngapi? Alal aqali tukuwa thuluthi yake. Fanya milioni 8 watu ambao kwamba hawastahiki kuwa na kura, milioni 4 wana kura. Kura milioni 4 Kenya hazitoi rais? Ikiwa yeo Raila apeka mbio watu Kenya, ana nini? Ana 2 million. Kura zake ni kura milioni 2.
Na kitu, yani 2.1 nafikiri. Lakini leo aipeka mbio, aliposimama akanena Kibaki tosha, Kibaki katosha, akawa rais. Na leo amesimama awaambia watu Kibaki hatoshi, nitaingia mimi na kuna uwezekano mkubwa akaingia. Ana kura ngapi? Milioni 2. Sisi Waislamu ikiwa tuna kura milioni 4 hatutoi shauri, hatuundi serikali. Tuko wengi alhamdulillah. Tanakahu takthuru fa inni mubahin bikumul umama yawm alqiyama. Lakini tuangalieni, mtumi aweza kujifakharisha na sisi? Twaweza kukusanya kura 100 tu zikaenda kwa misingi zikawa na mwelekeo, au ni ghuthaan? Kwa sababu hakuna nini? Hakuna fikra, akili hazifanyi kazi, ilmu. Kwa hivyo ndugu zangu, dola ya Kiislamu wadhifa wake wa kwanza, uongozi wa Kiislamu ulipo, uhakikishe kujenga watu kielimu na kimaadili, tazkia na tarbia. Lakini tuwe na elimu, tuwe na maadili, kwa sababu elimu ni kisu chenye makali kuwili, chaweza kuleta maendeleo na chaweza kufanya nini? Kuleta uharibifu. Ni lazima elimu ibakiwe na maadili. Ndio utakuta ukienda katika Qur'ani, mzangu, nikitaka kusoma mambo utakuwa marefu sana. Ziangalia aya ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasisitiza Waislamu kusoma, kuwa na elimu. Mwenyezi Mungu bali anena ameumba mbingu saba na ardhi mfano wa mbingu, lengo lake ni mupate nyinyi kuelimika. Angalia Mwenyezi Mungu atuambia lengo la kuumbwa mbingu na nini na ardhi, litaalamu. Katika Suratul Talaq aya 12 Mwenyezi Mungu atuambia Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin wa minal ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma, ili mupate kuyua. Mtume siku moja sallallahu alaihi wasallam aliingia msikitini. Sikizani hadithi muhimu sana na nimewahi kuizungumza mahala pingi. Aliingia msikitini, akiingia msikitini akakuta zitengo ziwili, zikundi ziwili ndani ya msikiti za maswahaba. Kimoya kiketizie huabudu, hueta dhikri, hueta uradi siwe. Kimoya kiketizie hutwalishana na kufundishana. Na kweli aya hii ni maana yake nini? Mimi si huyu sahaba ule humwambia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia akasimama akaziangalia zile zikundi ziwili, kisha akaenda akaketi kwa kwenye kile kisomacho, huku akinena, mimi nimetumilizwa kwa hawa, yani mimi sikutumilizwa kwa watu hawa wa huku. Akataua kikundi kiketizie husoma, kiketizie kishishie Qur'ani, hutwalishana na kufanya mutalaa na kuelimishana. Wale watu wa dhikri na nini, tumekana hawa sio watu wangu. Innama bu'ithtu ila haulai, mimi nimetumilizwa kwa watu hawa. Hadithi nilitoa siku ya hafla ya mtihani hapa Shaabani, kiwaambia watu wetu leo wasome. Dini ya Kiislamu haijengwi kwa uwinga. Na leo imekuwa uketi mtu akaketi akiona amefeli kwenye maisha yake, arukia anataka kutangaza uongozi wa dini. Ukiangalia uongozi huu umezuka ghafla, umetoka wapi, amesoma wapi? Ukija utaona kuna hizi watu unifahamu makosa sana, lakini zikundi za kuketi kutoa uradi, kutolewa uradi, vijana watoto upotezewa wakati wao, kwani hawaketi wakasomeshwa wakaifanya ibada kisha kwa uzuri zaidi, kwa walile walinenalo walielewa.
Kuliko kuketi kupanga mipango tu ya kandu fupi na ndefu ndefu na nini. Haya hayatoleta mabadiliko katika dunia, bali haya yataunda uzivu katika community. Haya unda uzivu leo. Jana venana wameinukia wakitizia ula sadaka tu misikitini. Hayawi maisha ya kuketiwa kuliwa sadaka shaka kungoja kuku wa misikitini. Watu hata waingie kwenye maisha wafanye kazi. Na mtu kama ataka kusoma afadhali apange ende akasome, ende university, ende wapi, ende Saudia, ende Masri, ende Sudani, asome dini mpaka iwe dini kisawasawa, atangaze dini, kuliko kuketi kuguriwa misikitini, kahulaliwa misikitini kukiamka, ukilaliwa msikitini kukiamkwa, na kushajiishwa watu kutofanya kazi. Yani zile lugha zinazotumika utasikia ataendewa mtu uko kwenye duka ama uko kiwandani, twende bana, ule mtu anambia mimi bana nina mke nina vijana, tatoka iye mimi siku 30 40, kisha hawa vijana zangu mwatie Allah. Tamwatia iye Allah, Allah amekuatia wewe. Allah amekwambia wewe oa uangalie mke wako. Allah amekwambia wewe ukizaa angalia vijana zako, fanya kazi uangalie vijana zako. Sasa wewe utamrudishia mpira Allah, kutakuwa sasa ule humwatia ule na ule humwatia ule, fi natija sijana utakufana nda. Ni madhambi ya nani yale? Kwa huja ya kwa muabudu Mungu wake hutupwa. Leo kuna watu hutoka atoke siku 40, akimaliza siku 40 akirudi kwenye mui hangii, haendi nyumbani mwanzo kulala, hulala na msikitini sijui siku ngapi. Kisha akitoka na msikitini akaenda nyumbani hapandi kitanda kulala mwanzo, hulala tiati siku kadhaa, katika kuile kujihadu nafsi wenyewe hunena ile. Sasa wewe ikiwa umeweza kumiliki shahawati zako mwezi miwili mitatu umemiliki, tujalie wewe walimi na uli Allah, ule mwanamke umemwekeza kufanya nini? Ikiwa yeye hawezi kumiliki shahawati zake, umempanga ende wapi? Wewe tujalie umeamua wewe waweza kuziwia miezi 6, hutaki kumjimai, hutaki chochote. Ule mwanamke ambaye una shahawati naye na hako kwenye project hiyo, umempangia nini? Sasa huoni hizi ni ibada gani? Ndipo ile watu hawasomi, sijui katika ndo kanena tatizo ni tusomeni, kwa sababu tukitosoma tutayapekesha mambo kisampuli. Safari moja kuna wanawake walitoka na delegation kwa lugha za kieo, kikundi cha wanawake kenda kwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Kunani ya Rasulullah? Sema tumekuja kutetea haki zetu. Ni nini? Anena bwana, tuna waume wameamua huko nyumbani, mtana hufunga usiku keti itikafu, hawalali na sisi, hawatuingilii, hawafanyi chochote. Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo gani haya? Yasemekana Mtume pale pale aliata mambo yafanyayo, akatukua kishali akavaa akatoka, dini uharibiwa hii sasa. Akapanda mimbari akaitisha mkutano wa dharura kwa haraka, akawaambia sikizani, mimi ni mtumi na mimi ni mbora wenu, na ikiwa kuna mtu hufanya ibada nani nataka kufanya hatonisikilia mimi. Mimi hulala na wake zangu, mimi kuna siku hula sifungi siku zote mimi. Uketi pangine wiki mbili kafunga siku moja, mara nyingine kapita mwezi mzima nsifunge. Na wake zangu hulala nao, bali wao wana hadithi hutuambia mara nyingine mtumi kwa usiku mmoja alikivangilia wake wote tisia. Sio tuambiwa mambo haya? Mungu alikuwa amempa nguvu ya kulala na wanawake tisia kwa usiku mmoja, sio alikigawanya masaa mangapi mangapi yani. Sasa ikiwa mtume alikifanya mambo haya, alikuwa hakuguria msikitini na tasbihi, mimi na wewe tutakuguria msikitini kufanya nini? Sijui kama tumefahamiana vizuri. Ikiwa nyinyi mtuambia mtu bora baada ya mtume ni Abubakar, na ubora mmoja aliopata wa Abubakar ni kwa sababu alikinunua watumwa akiwa watahuru, tukubaliane mathalan. Haya, Abubakar alikinunua watumwa akiwa watahuru, senti alikizipata wapi? Tuambiwa alikuwa ni mfanyaji biashara mkubwa. Yeye hakutoka kafunga duka. Abubakar alikuwa ni mfanyaji biashara. Sisi tuamini ndio mtu bora baada ya mtume, na alikuwa ni businessman. Kwa hivyo ni mtu alikuwa ana pesa, ndio akapata kununua watumwa kina Bilali kina nani, akawa watahuru.
Sasa nyinyi mbona hutuambia mambo haya maduka hukusahuzishana Mungu, hizi kazi kusahuzishana Mungu? Kwa hivyo ndugu zangu, hii yote ni kwa sababu ya Uislamu mkakwa, Uislamu makumbi, kwa sababu hatusomi. Na Mungu ametuambia lengo la kutuumba sisi ni kufanya nini? Kusoma. Kwa hivyo dola ya Kiislamu ikiwa haitopanga mikakati, uongozi wa Kiislamu ikiwa hautopanga mikakati ya kuelimisha watu, basi Uislamu utakuwa katika matatizo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuafikia katika kupata elimu, na inshallah tutaendelea kuieleza umuhimu wa elimu. Hunu tunaozungumza hauhusiki na elimu za dini peke yake, bali tunazungumza elimu zote na vipi tutajifundisha. Tunamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma inna narghabu ilayka fi dawlatin karima tu'izzu biha al-islam wa ahla wa tudhillu biha an-nifaqa wa ahla wa taj'aluna fiha min ad-du'ati ila ta'atik wal qadati ila sabilik wa tarzuqna biha karamata ad-dunya wal akhirah birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tahirin.